Mawe tuanze, tuache kutupa mawe. Nataka niwaulize wale wamenunua vijana kupigana mawe.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video, don't try to swipe up. Mambo sio mazuri upande wa Meru County. Kumbuka, William Ruto supported the impeachment of Governor Kawira Mwangaza wa Meru County. Watu kama kina Kimani Ichungwa supported the impeachment. And nilikwambia guys, Kimani Ichungwa huwa anaenda Mount Kenya usiku. But this time round ameenda mchana na amekuwa akizungumza akiwa juu ya gari mchana. Na watu wa Meru County wamekuwa wakimshautia wakati ambapo amekuwa akizungumza. Because mambo ambayo Kimani Ichungwa alikuwa anayazungumza, alikuwa ana attack Rigathi Gachagua na ana attack Governor Kawira Mwangaza. So kumeharibika. Hao watu wamesema enough is enough. Because unajua William Ruto na hii timu yake yote imekuwa ikidump. Iliamua kudump watu wa Mount Kenya kwa kuimpeach Rigathi Gachagua. And hii team haitaki even Rigathi Gachagua even a single day aweze kuzungumza upande wa Mount Kenya. Kaunti yeyote pale. Hawajakuwa wakitaka because wamekuwa wakati ambapo Rigathi Gachagua anahudhuria any kongamano, wamekuwa wakifanya nini? Wakiprepare goons, wakimobilize youths na goons waweze kuattack Rigathi Gachagua. And nao wenyewe wamejibeba pale. So kuna zile places ambazo William Ruto hawajakuwa wakipeana do. Unaona watu wangu, hawajakuwa wamepeana do. So hizo places wanapokea kivumbi kubwa tena zaidi. Walijikosea wakati ambapo walifika pale na kuanza ku address. Unaona watu wangu? So I want you to pay attention jinsi ambavyo kumechemuka upande wa Mount Kenya. Kabla tuendelee, sikiza hii guys.
Nilisikia jana akiongea kwa TV ati yeye ni mentor wa Ndindi Nyoro. Mr. President, umesahau Ndindi Nyoro ako tamu ya pili, na wakati aliingia tamu ya pili wewe ulikuwa deputy president, na Ndindi Nyoro ndiye alikupandisha hii mlima mpaka ukachukua hiyo kiti. Kwani umesahau saa hii? Nataka kukwambia kitu ingine. Ndindi Nyoro akiumwa na kichwa tu tutajua ni wewe. Sitakuita Kasongo, lakini nimekuita juu nimesikia wengine wanakuita. Na kusihi tu uachane na Ndindi Nyoro. Tunajua ile maendeleo anafanyia wa Kenya, na hata tunaona akienda kwa kaunti zingine vile anakaribishwa.
Sasa Ruto anaweza enda nyumbani haraka juu tunajua Ndindi Nyoro anaweza mshinda kisiasa, aje kupaka Ndindi Nyoro matope juu Ndindi Nyoro ni muyang na Gen Z wanampenda kila mtu. Sasa tunasema ajue sisi tuko nyuma ya Ndindi Nyoro na tunapenda Ndindi Nyoro na aache kumpaka matope na siasa zake baya.
Jana alitoa matamshi ya kuonyesha ati ni kama analea Mheshimiwa Ndindi Nyoro kisiasa. Lakini tunataka kumuuliza kama analea Mheshimiwa Ndindi Nyoro kisiasa, kwa nini alimtoa hiyo kiti ya budget? Hata kama anadhania sisi ni wajinga vile, tunaelewa ile kazi Mheshimiwa Ndindi Nyoro alifanya ya kumuingiza kwa kiti, na hii kiti ya chairman wa budget sio ya kupewa, ilikuwa negotiated kama vile alipeana zingine. Lakini sasa ni yeye alimshusha hiyo madaraka na sisi tumetosheka na hiyo. Lakini tungetaka atujibu. Mwaka wa 2006 alisema ako na vita mingi sana na Wakikuyu. Na vile unaweza endelea na hizo vita ni ukiingia kwa uongozi. Sasa vile alisema tunaona anaendelea kufanya hivyo. Tukimuuliza hiyo matamshi yote ilikuwa na Junet Mohamed kwa bunge. Vile Kimani Ichung'wa aliongelea kuhusu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ni wewe ulikuwa umetumana ama wewe uko pande gani?
Sasa Mr. President, tafadhali wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani. Na tunataka tukwambie kitu moja, hii maneno yote ni wewe umejiletea. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya health. Wewe ndio ulijipeleka huko na kelele yako. Ukaguza mambo ya health, hiyo umeharibu. Sisi hatukukwambia uguze mambo ya masomo. Wewe ndio umeenda huko mambo ya funding ya university, umeharibu. Unataka kuharibu mpaka wapi? Unataka kuharibu mpaka wapi? Na kama sisi vijana tunakuambia ufanye kila kitu, na tunajua uko na uwezo kwa sababu historia yako tumeisoma. Wewe fanya kile unataka, mtoe kwa kiti, mtoe hata kwa komiti, mtoe, lakini usiguze roho yake.
Tunakuomba tafadhali, sababu tunajua wewe uko na uwezo hata kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Wewe fanya kile unafanya, enda maliza, toa kwa budget, toa Wakikuyu wote kwa committee, lakini tunakwambia roho ya Ndindi Nyoro, roho hata tukisia kona homa tususpect ni wewe umempea. My friend, tutaonana na wewe.
Na tunataka kuambia president namna hii. Tunajua the reason unasema ati wewe ndiye unatengeneza kijana yetu ni venye amekuwa akirankiwa number 1 kwa maendeleo Kenya mzima. Hata saa hii tumeona alipewa zawadi ya kuwa the best Kenya mzima, na hiyo ndio reason unasema ati una mentor. Bwana President, hatuna vita kubwa sana na wewe, lakini ile kitu tunaweza kuambia, wachana na kijana yetu. Huu kijana ukiona amenyamaza, sisi watu wa Kiharu ndio tumemwambia anyamaze, na ile wakati utaona ameongea, jua ni sisi watu wa Kiharu tulimwambia. Ulimng'atua kwa kiti na ukasema jana wewe dangi parliament, lakini mbona Ndindi alikuwa amepewa hiyo kiti? Juu uliona anafaa kwa hiyo position na alikuwa amefanya kazi, hakupewa hiyo kiti, ametoka kwa msitu. Na kama we uendangi parliament na una mentor Ndindi, mbona hatukuona umesimama useme huyo kijana yako arudishwe?
Watu wangu, hiyo ni message kwa William Samoei Arap Ruto baada ya kuweza kumng'atua Ndindi Nyoro upande wa chair of the national budget. And don't forget alikuwa amezungumza mambo usiku wa kuamkia jana wakati ambapo aliweza kuingia Mount Kenya. And that's why alikuwa anarespondiwa kwa hiyo video. Kwa hivyo we want us just tuangalie, tunataka tuangalie jinsi ambavyo William Ruto na Kimani Ichung'wah, Professor Kithure Kindiki wanapokea kivumbi upande wa Meru County wakati ambapo wana address people from Meru County ama residents. Unaona watu wangu, kabla tuendelee, ensure ume like video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, kutetee, akupiganie kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to listen to Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo anajaribu kuattack Rigathi Gachagua, then we listen to William Samoei Arap Ruto speech. Even Professor Kithure Kindiki pia alikuwa anazungumza na wanaendelea kumheckle. Anazungumza na wanamheckle. Kumeharibika watu wangu. Sikiza.
Remaining work ya miraa. Number one, kuna watu kwa miaka mingi wamenyonya jasho na damu ya wakulima wa miraa kwa sababu wametengeneza cartels. Wametengeneza cartels ya kudhulumu wakulima wa miraa. Kweli si kweli? Na leo rais ametoa amri. Mambo ni mangapi? Amesema cartel waende, waende wasiende, waende wasiende. Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa. Ulijua vile ulifanya pale.
Igembe ni nyinyi mwaumira ũguo. Sasa Mheshimiwa Rais, unajua wakati ulikuwa naongea nilikuwa pale nyuma nikasikia watu wanasema Katelo, Katelo, nikauliza huyu Katelo ni nani? Kumbe ni Katel ile ya miraa. Sasa Rais, iko vijana tumeongea nao hapa, wameniambia walikuwa na shida hapa Meru kubwa ya ubishi kwa serikali ya kaunti, lakini sasa na gavana mpya Meru iko imara, na tuna imani gavana mpya na viongozi wa Meru sasa watashikana ili Meru isonge mbele kama kaunti zingine. Kweli si kweli? La pili, Mheshimiwa Rais, hiyo cartel ya miraa, hawa watu wa Igembe wanasema ile cartel, wewe umesuluhisha mambo ya soko na mambo ya bei, hiyo umegazeti mpya. Ile shida imebaki ni hiyo cartel, na hiyo cartel vile umeagiza Deputy President ambaye alipambana na makatele ya wizi wa ng'ombe, sasa apambane na hiyo cartel. Kama shida ni ndege ya kwenda Somalia, wale wanabeba miraa hawana miraa yao, ni miraa ya wakulima wa Igembe wanabeba. Wakikataa ndege ingie Somalia, na hao miraa hawatabeba ya watu wa Igembe na Meru mpaka wapeane ile bei inafaa. Kweli si kweli? La mwisho, Rais, Deputy President walikati alikuwa Minister wa Interior, huyu Kithure Kindiki alienda akakwamia North Rift Mambo ya banditry ikaisha. Sasa wanaomba Mheshimiwa Rais, waziri mpya wa Interior Kipchumba Murkomen aja akae hapa kati ya mpaka ya Meru na Isiolo, mpaka wale wakora wote wanaleta insecurity na wizi ya ng'ombe wahame, wahame kabisa. Wahamishwe wasihamishwe? Wahamishwe. Wakora wa ng'ombe wahame, si ndio? Katele ya miraa wahame, si ndio? Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua siko Meru? Siko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akaa kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi, wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto. Asante.
Hii Meru ikae kama sehemu zingine, kila mtu akuwe na title deed yake, ndiye aendelee na biashara yake, aendelee na kilimo yake, na muwe na hati miliki, mnaweza kusimamia mashamba yenu kwa njia inayofaa. Watu wa Meru, tumekubaliana maneno ya ine ambayo mimi nimekuja hapa. Nyinyi hapa, ngojea miraa, ngoja ngoja wewe sasa. Sasa kuna jamaa hapa amenikaza sana, ananiambia sema miraa kwanza. Sema miraa. Haya, ngojea kidogo. Wacha kwanza niseme maneno ya university. Si namna hiyo? Hapa kwenu muko na sehemu ambayo mmetuambia tuweke university. Si namna hiyo? Hiyo university mimi nimekubaliana na John Paul, sasa nimekubaliana na governor wenu huyu mpya huyu. Na tumekubaliana tayari wanafunzi wametolewa wa kwenda katika hiyo university. Ile imebaki ni gazettement. Na mimi na naibu wangu huyu Profesa Kithure Kindiki tumekubaliana ya kwamba kwa sababu yeye ni profesa, mimi sijafikia profesa, mimi niko hapo lakini si mbaya sana, si ndio? Yeye sasa atanisaidia kufuata maprofesa wenzake pale university, tufanye gazettement ndio watoto wa hapa waendelee na masomo katika university yenu ya Kiegoi hapa chini. Tumekubaliana maneno ya miraa, maneno ya nini? Maneno ya nini? Maneno ya miraa. Tulikubaliana mambo matatu kwa mambo ya miraa. Ya kwanza, mliniambia nitafute soko ya miraa sehemu nyingi, ni kweli ama si kweli? Namba ya pili, mliniambia nitafute kiongozi wa kutoka Meru hapa, nimtume kama balozi ndio aelewe katika ile masoko ya miraa, huyo balozi aende asimamie vizuri ndio tuweze kupata bei ya sawasawa ya miraa. Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba bei ya miraa iko chini, lazima tuipangie ndio tuhakikisha kwamba bei ya miraa inapatikana bei ya sawasawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka mnisikize. Sasa tumekubaliana. Juzi mimi niliwaeleza ya kwamba miraa itaorodheshwa kama cash crop, kama miwa, kama chai, kama kahawa na mimea ile ingine yote ya kilimo. Na nyinyi mnajua tumefanya hivyo.
Na ndio nimemweleza waziri wa kilimo juzi ya kwamba vile tunasaidia wakulima wa miwa wapate bei ya sawasawa, vile tunasaidia wakulima wa kahawa wapate bei ya sawasawa, hata hawa wa miraa lazima kama serikali tuwasaidie wapate bei ya sawasawa. Na ndio mnaona tumegazette bei mpya. Mimi mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia, nimeongea na rais wa Somaliland, nimeongea na rais wa Jubaland ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko. Na mimi nawashukuru. Wakati bei ya miraa ilienda chini, mlisema hamtaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini, na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika tuweze kuuza miraa kwa mahali ambapo wananchi na wakulima wa miraa wanapata faida. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na bei mpya ya miraa iendelee? Very good. Ya tatu ya mwisho, mimi vile